Ni dabi ya Simba na Yanga. Hapana shaka itakuwa mechi nzuri saa 11 jioni ya leo. Bila kusahau nchini Ivory Coast kule timu ya JKT Queens inafungua dimba katika michuano ya ligi ya mabingwa ya wanawake. Lakini kuna mambo mengi leo katika chaneli zetu mbalimbali za Azam TV kama wanavyoweza kusoma hapo. Leo ni siku ya kukaa kwenye TV yako bila kubanduka. Hapa studio kama ilivyo ada ninao wamba watatu. Maana sisi wakati tulikuwa tunasema miamba, siku hizi vijana wanasema wamba. Basi naye mwamba Clecence Kunambi, naye mwamba Evance Malya, lakini naye mwamba Nasongelya Kilyinga. Ni hawa watatu ambao nitajadili nao mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga hii leo. Najua wengi mnaweza mkawa mnajiuliza hapo mlipo, yuko wapi Ramadhani Mbwaduke? Ramadhani Mbwaduke yupo mzima buheri wa afya, lakini katika mpangilio na mgawanyo wa majukumu mtakuwa naye baadaye kwenye vipindi vingine hapa hapa Azam TV. Kwa kuwa tunajua too much is harmful, kumuona mtu mmoja mara nyingi inachosha. Basi tumeona yeye, tuwachieni mumpate baadaye. Kwa muda huu kula vyuma hivyo. Nas, how is it brother?
Naam. I'm fine.
And you Evans?
Niko salama kabisa.
Kunambi?
Niko poa.
Kama tuendelee hivi eh? Sawa.
Tuendelee.
Sawa sawa. Bwana Azam jana amefanya comeback ya kutoka zile two defeats, ameshinda mechi mbili mfululizo katika Premier League ambayo obviously na revive zile hopes fulani zilizokuwa zimeanza kupotea. The league is on, Kunambi.
Yes. Nani ligi bado iko on na ushindi katika mechi mbili alizopata dhidi ya Mashujaa na Ihefu unafanya ile title race kuwa very live. Yani iko hai mbio za ubingwa kati ya Yanga, Simba na Azam imekuwa hai kutokana na ushindi ambao Azam umeupata, na hata baada ya mechi ya leo ya watani, ina maana kutakuwa na mechi kati ya Azam na Simba. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa ziko juu sana.
Sawa sawa.
Naona bado Azam ni watu ambao wako straight katika mbio za ubingwa. Naona na ushindi wao wa jana ni ushindi mzuri.
Sawa, kuna jamaa kaniandikia message anaitwa Bosco Ngonyani wa Tabata Kimanga, Dar es Salaam. Anasema Mahmudu, acha tabia hii. Mtu akiwa anaielezea vizuri Yanga hapo studio usimkatishe, umwache afike mwisho kama unavyowachaga watu wanaoisifia Simba kwenye hiki kipindi cha Sports AM. Yaani hawa watu kila mtu ana lake. Huyu anaweza anyway, sawa bwana. Kama maoni tulipokea mtu akiwa anaongea tutamwacha. Kwa hiyo Kunambi bwana, ukiwa unaongelea Yanga unikumbushe nikuache uongelee Yanga moja kwa moja. Sawa. Evans, Women's African Champions League inaanza leo. This time around ni JKT Queens wanawakilisha ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na wanaanza na mabingwa wa kusini mwa Afrika Mamelodi Sundowns. Ni kundi A.
Kwanza ninawaamini sana JKT Queens. Kwa mashindano walikwenda CECAFA wakaweza kuchukua, lakini ninamfahamu Aziz Kondo, kwa nimeshakutana naye katika mazoezi na wako na kocha sahihi, na ni mchezaji ambaye ana experience ya kucheza mpira, lakini pia ni kocha ambaye ataweza kuwajenga. Tayari wameshachukua CECAFA, tayari wanacheza na Mamelodi. Mamelodi ni timu ambayo inawezekana tu na wakapata matokeo. Na JKT Queens mimi ninaamini kabisa kwamba watakwenda wakienda na mbinu sahihi, wakienda wakicheza kwa kujituma, wana nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo dhidi ya Mamelodi, kwa sababu sasa hivi mpira uko wazi. Na ni kitu ambacho kinawezekana, na mimi ninaamini sitashangaa na kwamba wakipata matokeo ya pointi 3 au kwenda kuchukua ubingwa. Ni timu ambao wanajiamini sana, na niwape pongezi na ninawaombea waweze kupata matokeo mazuri leo wanapopakana na Mamelodi.
Sawa sawa. Nas, hii nakupa wewe na kuhusu sana hii.
Naam.
Borussia Dortmund, what's wrong with them? Mechi 10 mfululizo, hata Ruvu Shooting hawezi kubali na kufungwa timu moja mechi 10 mfululizo.
Na kwa kweli ni mechi nyingi, lakini hapa kuna utofauti wa investment. Kwa ligi ya Ujerumani inajulikana kwamba Bayern Munich ameinvest sana, Na anachukua top au cream ya wachezaji. Kwa mfano kapata saini ya Harry Kane ambaye ni top top scorer wa Uingereza kwa muda, nafikiri sasa hivi ni ameshampita Wayne Rooney nadhani kwenye national team kwenye scoring.
Harry Kane.
Yes. Kwa hiyo unaona ile serious ya investment ambayo wanaifanya tofauti na Borussia Dortmund ambao ni kama wanatengeneza wachezaji afu wanawatoa. Walikuwa na Erling Haaland kama wanavyosema, top striker, lakini ametoka na wengine wengi tu. Wamebaki na mkongwe Reus ambaye naona age yake naye imekwenda sana, kwa hiyo wana struggle katika hiyo area ya investment. Lakini huwa ni timu nzuri, lakini investment yao haiko, hawana muscles zile za kushindana na Bayern Munich. Ndio maana unaona ligi ya Ujerumani imebaki kama ni one team race kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo inabidi warudi waangalie namna gani wanaweza kufanya investment ili washindane na Bayern Munich. Naam.
Sawa. Tumewasikiliza makocha wa timu zote mbili, Simba na Yanga, kuelekea kwenye mchezo wa leo. Sawa bwana.
Naam.
Tuanzie kwa, tujikumbushe kwanza, tuanze na Robertinho alichokizungumza, afu tuanzie pale kwa Robertinho. Robertinho,
For me, né, derby is derby. Everything is possible, okay? It's the first point. In football, don't have, it's not one exactly science, okay? Everything is possible during 90 minutes. But I respect our opponent, okay? Because
Kunambi, derby is derby, everything is possible. Mechi ya upinzani ni mechi ya upinzani, chochote kinawezekana. Hiyo ndo kauli ya msingi ya Robertinho. Na kauli hii wewe unaizungumzaje kuelekea kwenye mechi ya leo?
Ni kauli nzuri, ni kauli nzuri kwa maana kwamba inatoa heshima kwa mchezo wenyewe. Inatoa heshima kwa mpinzani wako kwamba inatoa heshima kwa dabi yenyewe. Hiyo inaweza ikaingia akilini mpaka kwa wachezaji hadi kwa mashabiki kwamba hawawezi kuingia pale uwanjani na matokeo yao, au hata mchezaji hawezi kuingia uwanjani pale na matokeo yao. Hizi mechi mara nyingi huwa zinahitaji heshima na huwa hazitabiriki. Sio mechi ambazo unaweza kuzitabiri kabla dakika 90 kwamba Simba atamfunga Yanga au Yanga atamfunga Simba. Ukiingia na matokeo yako unafungwa. Zipo situation za namna hiyo ambapo upande mmoja ukikosa nidhamu kidogo tu unajikuta unafungwa. Kwa hiyo mimi nilivyojaribu kuiangalia hii mechi naiona kama ni mechi ambayo iko kwa makocha zaidi kuliko
Sawa sawa, Kunambi. Evans ana rekodi nzuri against Yanga tangu akiwa Vipers na hajafungwa na Yanga. Mechi ya kwanza akiwa nchini na Simba alifunga Yanga goli 2, tena 2-0. Wamekwenda kwenye ngao kule Tanga, yapo maandalizi hayakuwa ya kutosha, na yeye alikuwa yuko Brazil kwenye masomo, sijui alikutana na timu muda mfupi tu, lakini akamanage kumaliza goalless draw na Yanga, akaenda kwa ua kwenye penalty. Lakini katika press conference anakuambia derby is derby, everything is possible. Sio mind game hii Robertinho anajaribu kuwachezea Yanga, Evans?
Hapana, nafikiri na Robertinho alikuwa ni mchezaji wa Brazil na yeye anafahamu dabi tangia yuko Brazil huko Corinthians, na akijua dabi zinakuwaje kama watani wa jadi na uzito wake, kwa sababu hizi timu unapokutana na timu pinzani, hata unaweza kuwa timu yenyewe ina investment kubwa, lakini ukienda uwanjani matokeo yakiwa tofauti. Timu hii inaweza kuwa imesajili wachezaji wenye quality kubwa, lakini nyingine haina, na lakini wakapata matokeo tofauti. Na hii tumeiona kipindi cha nyuma ambapo Yanga akiwa vizuri kama Simba, Yanga akiwa amesajili vizuri kipindi kile Yanga labda Simba hana uwezo wa kifedha, lakini unakuta Simba anapata matokeo. Nani aliamini kwa ile mechi anashinda anafunga nani Morrison, Yanga angeweza kumshinda Simba kipindi kile, Simba wa moto misimu minne iliyopita, kipindi Simba anafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitabiriki, na kuna mechi ambapo unasema msimu uliopita Yanga atapata matokeo dhidi ya Simba, lakini Simba akashinda bao 2-0. Kwa hiyo ni mechi ambayo huwezi kuitabiri, na ni pamoja historia ambayo anayo nzuri, umeongelea Robertinho, lakini records are there to be broken. Lazima kuna siku wataweza kufunga, kwa sababu mechi hizi ni mechi ambazo hazina historia. Mpaka leo Yanga ameshinda mara ya mwisho, amemfunga Simba 2021 katika ligi, lakini ni anaweza leo akapata matokeo au Simba akapata matokeo, huwezi kutabiri.
Sawa sawa. Sawa Evans. Nas, najaribu kuichukulia kauli ya Robertinho kama labda anataka wachezaji wake wasibweteke, lakini pia labda analenga anataka kuwadanganya Yanga kwamba kwao hawana confidence ya kutosha kwenye dabi.
Naam.
Wewe?
Hapana, mimi nimeiona ni kauli sahihi tu kwamba na kocha yoyote ambaye ni mjuzi wa mpira atazungumza hivyo kwenye dabi. Huwezi ukaja straight away kwa sababu tunamfunga. Haiwezekani. Hizo dabi kama tunavyosema ni ngumu, hazitabiriki na nini. Lakini ukimsikiza Robertinho huko mbele kwenye interview yake ameelezea ni mechi ambayo anaamini Yanga strength yao iko kwenye midfield, na yeye anakuja na techniques za namna gani kuweza kuineutralize hiyo strength ya Yanga. Kwenye interview yake mbele nilimsikiliza zaidi. Kwa hiyo ni lazima amheshimu pia mpinzani wake. Ni lazima kila mmoja amheshimu mpinzani wake. Naamini ndivyo Gamondi pia anavyoichukulia kwamba ni mechi ya namna gani na strength ya Simba anaijua iko wapi na anajipanga kwenda kuwadhibiti namna gani. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kusema kwamba dabi ni dabi, kwa hiyo ni mind game ni nini. Ni kitu cha sahihi tu amekisema kuelekea kwenye mchezo wenyewe, kuweka sawa, kuwaweka sawa wachezaji kisaikolojia, kwamba siende na mind ya either kwa sababu kwamba tuliwafunga mara mbili zilizopita, kwa hiyo tuseme hata hii tunaenda kuwafunga. Ni derby, ni derby hiyo, ukienda namna hiyo ni rahisi sana kupoteza mchezo. Kwa hiyo lazima uende unamheshimu mpinzani wako. Na hii inatoka kwenye top management ya team, lakini kwenye technical bench wanaichukuliaje mechi yenyewe.
Sawa sawa. Asmani Kisato ametuandikia hapa, anawatakia kila laheri Simba katika mchezo wa leo. Tunakushukuru hapo ulipo bwana Kisato. Naam, sasa tumsikilize Miguel Gamondi na yeye kwenye press conference, afu tutaanzia naye kwake. Miguel Gamondi.
We are very happy to play this big derby. Personally, I'm very pleased to be part of this derby. We prepare very well. We work a good week to do what you need to do to work and what we need to do for to win the game tomorrow. I'm happy with the job they give the players this week. I'm fully confident and trust in this group of players, and I'm very positive tomorrow we can make a very good game. Will be a nice derby, and all the nation can enjoy the football of the, no doubt, the best two teams here in Tanzania. Sure, tomorrow will be different, totally different what we played before and in the cup game, because it's another stadium, another pitch, another condition. This won the second game in the season for both teams. Now we play enough game to play in the way like.
Naam, umemsikia Gamondi anachozungumza. Nafikiri kuna mwandishi ameplace question, anarifaa na mechi ya Tanga, anaambia itakuwa ni tofauti kwa sababu uwanja tofauti, umeelewa? Ila ameahidi kwamba washabiki wa Tanzania, wapenzi wa mpira, watarajie burudani ya mpira mzuri katika hiyo dabi. Umeelewa bwana eh? Itakuwa mechi nzuri, hajajimwambafai same to Robertinho.
Yes.
Wanaogopana hawa wa Amerika Kusini. Kunambi.
Of course ni kama nilivyotangulia kusema ni mechi ambayo na zaidi naiona itakuwa kimbinu zaidi. Na kama ambavyo maelezo yake amesema, yeye ameahidi kutakuwa na mchezo mzuri. Na nilibahatika kumsikia mbeleni zaidi kitu ambacho Miguel Gamondi ana ataki ni kuwa kuingia wachezaji wake kuingia kwenye kwa pressure, kwa pressure kwenye mechi hiyo, hasa ukichukulia kwamba Yanga Ametoka kufungwa na Simba kwenye ngao ya jamii na hajaifunga Simba kwenye ligi, mechi ya mwisho kwenye ligi Yanga alifungwa 2-0. Kwa hiyo inaonekana kwamba kunaweza kuwa na aina fulani ya pressure ambayo yeye mwalimu Miguel Gamondi anajitahidi sana kutokuiweka kwa wachezaji wake.
Kuikwepesha.
Ni dabi yake ya pili. Ni dabi yake ya pili tofauti na Robertinho. Robertinho anaifahamu Yanga toka yuko Rwanda, toka yuko Uganda, amecheza dabi kadhaa hapa. Kwake yeye hii itakuwa game ya pili, lakini amesema itakuwa ni aina tofauti kabisa ya mechi na ile ya Tanga, kwa sababu uwanja tofauti, mashindano tofauti. Tofauti yao nyingine ni kwamba ile ilikuwa ni must win game, kwamba lazima mshindi apatikane ile ya Tanga, lakini hii ni mechi ambayo inaweza ikaenda kwa sare.
Kwani a must win game na mechi hizi za ligi ipi nzuri kuiapproach? Kwa sababu unakwenda kudondosha point, unakwenda kutolewa kwenye mashindano. That's why unaweza ukaenda kupigania sare.
Unaweza kupigania sare. Yani maana yangu mimi ni kwamba kwa mfano kwenye mechi kwa mfano kama ya nani ile ni finali. Yaani finali lazima mshindi apatikane, lakini unaweza kupata sare. Hii ni ligi, ligi ni marathon.
Hii ni marathon as you said, na katika marathon Simba ndo yuko mbele. Umeona bwana, kwa tabia ya mechi za watani wa jadi, hauoni kwamba sare itakuwa matokeo mazuri kwa Simba, which means ugumu na pressure zaidi ipo kwa Yanga, kwamba yani pressure kwenye game hii wanayo Yanga zaidi kuliko Simba,
Yes. Yes. Kwa Yanga of course. Yes, definitely. Uko sahihi. Pressure iko kwa Yanga zaidi kwa sababu tayari washa drop point 3.
ambayo maana ina tafsiri yake kwenye mechi za aina hii, unapokuwa pressure kwa upande wako, ambayo tafsiri yake ni nini?
Kwamba unatakiwa upate matokeo. Unatakiwa upate ushindi.
Riski zake?
Riski zake ni
Hebu sawa. Evans, umeelewa logic ya Kunambi. Ihifadhi kwanza, utaiunganisha huko mbele kwa mbele. Turudi juu alichokizungumza Miguel Angel Gamondi. Umeona bwana eh? Alichokizungumza ni kama vile wawili hawa wanaheshimiana kupita kiasi.
Ni kweli na anajua na yeye hii ni dabi, na nafikiri ameangalia historia ya kati ya timu hizi mbili. Hajapata historia kama ya Borussia Dortmund na Bayern, ile sio tena dabi ile mtu anapigwa. Amekuja kuambiwa kwamba hizi timu zinashindana na kupata matokeo si rahisi, hakuna ambaye ni kibonde kwa mwenzake. Leo hii unaweza ukapata matokeo, timu uko umejiandaa vizuri ukaweza kufungwa. Lakini kwa Gamondi ninaweza kumtetea mechi iliyopita, mashindano alikuwa hajakaa na timu kwa muda mrefu, alikuwa ndio wa kwanza anakuja Tanzania kuweza kusaa condition tofauti, jinsi gani mpira ulivyo hapa. Leo hii tayari ameshacheza mechi zaidi ya 7 kwa Yanga, na ni mechi ambayo anataka kupata good performance, na yeye ameisema hiyo, anataka performance nzuri kutoka kwa Yanga. Ukiwa na good performance unaweza ukapata good results, na yeye ameahidi hicho na hajaongelea matokeo, ametaka good performance. Ukiwa na good performance una nafasi nzuri ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa kusema hicho, yeye kwa Gamondi kwa upande wake anategemea good performance, na kama Yanga wakicheza vizuri, na kwa maneno yake na mnukuu, anajua kabisa kwake ni kocha ameongea kwa mtego sana, nataka good performance, na akiongea good performance ina maana atapata matokeo. Na mimi niseme tu, na nategemea kuona mechi ya kuvutia kwa Yanga, na ni mechi ambayo Yanga kwangu mimi naona pia naendeleza kwa kina anataka kupata matokeo, kwa sababu kumbuka Yanga ameshapoteza mechi na anataka kuweza kusettle the score, yaani kuweza kupata pointi 3 ili aweze kukaa sawa katika kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa, na hiyo ni advantage kwa Simba. Kwangu mimi risk umeuliza Ziki, sasa Simba a draw sio mbaya kwake, kwa sababu ushindi wa kuchukua ubingwa katika ligi ya Tanzania hauchukuliwi kwa kuifunga Yanga au kwa kuifunga Simba. Mwaka jana Simba alimfunga Yanga, lakini Yanga akachukua ubingwa. Ushindi wa kuchukua ubingwa unapatikana kwa kufunga timu hizi nyingine. Ukikusanya ukaanza kuchukua matokeo. Ukija kwa mechi ya Yanga nasema ukipata draw, zote zakapata draw ukashinda huko pengine, huko ndio hesabu ndio zinatafutwa.
Sawa sawa. Nasongelya Kilyinga, tumemsikia Miguel Gamondi amekuja kubalansi kwenye pre-press pale, ni kama nadhani wawili hawa wote wanaheshimiana sana ama wanaogopana.
Naam. Si kwamba wanaogopana. Kwa kocha yoyote mwenye level hiyo, Na kwa mechi za aina hiyo lazima awe na mtazamo wa kwamba unamheshimu mpinzani wako, yani sio kwamba wanaogopana, lakini heshima. Unapokwenda undermine mpinzani wako kwamba huyu kwangu ni underdog, unampiga, unaweza kuwa surprised. Kwa hiyo lazima umpe heshima yake, na ndio hizi teams kama alivyosema zinashindana miaka nenda rudi, na hata sasa hivi unaona zote ziko point 18. Ni ushindani unauona ni wa karibu sana. Kwa hiyo lazima mheshimiane na muende kwa tahadhari kila mmoja. Kwa hata na namna mchezo utakavyokuwa leo utautizama, utakuwa ni wa tahadhari kubwa. Yawezekana mmoja akaanza kwa pressure kubwa na mwingine akawa ana absorb mashambulizi, lakini
From the nature za philosophy za hawa walimu wawili, ukirejea Yanga ya Nabi wakati inapoteza kwa Robertinho msimu uliopita, Yanga walikuwa confidence ipo kwao sana, walianza kwa kufunguka, na hata baada ya kuruhusu goli la kwanza Yanga wana kama Simba imebahatisha hivi, na kwa sababu kwenye mechi iliyotangulia Yangao wao walitanguliwa na goli la Sakho waka come back wakashinda ile mechi, na mwangalia Aucho anawafanya hivi wenzake baada ya kufunga goli kama twendeni.
Iko juu. Twendeni.
Kwanza aliwatuliza akaambia twendeni. End of the day Kibu anakuja na kanda msumari wa pili, na pale nyuso za wachezaji wa Yanga uliona kabisa zime give up.
Wakashinga viuno.
So kuna watu wanaamini kwamba approach ya Nabi na Robertinho ni tofauti, si ndio bwana?
Naam.
Lakini huu mchezo watu wanaamini kwamba Robertinho mechi zake anashinda kwa timu ambayo inatoa, anashinda zaidi kwa timu ambayo inatoa makucha, ya timu ambayo inakuja hivi rahisi yeye kuifunga. Lakini timu ikiwa inakuja kwa utulivu, hizo mechi huwa zinakuwa nguvu kwa Robertinho. Nasi
Ni kweli, lakini ukiona kwa mfano ile mechi ya ambayo Simba alishinda 2-0. Ile mechi namna ilivyoanza ndivyo Yanga wanavyoanza mchezo sasa hivi. Kasi, speed, wanakupress kule juu. Ile Simba ndivyo walivyoanza, yani waliwachanganya Yanga. Yanga wakianza, maka Yanga walikuwa wana last season ile ya Nabi, walikuwa wanaanza slow taratibu, wanapiga pasi nyingi nyingi, alafu wanafanya transition ya kwenda mbele, wakifika mbele wana speed.
Ya Nabi.
Lakini Yanga Simba waliwa press. Sasa wakianza zile pasi mbili tatu wanawanyang'anya, wanawashambulia kwenye goli lao. Ndivyo walivyoanza, ukikumbuka ile mechi. Na Yanga ndivyo wanavyocheza sasa hivi. Wanaipress team kwenye eneo lao. Unaona? Na Robertinho naye ameanza tofauti, afanye ile pressing aliyoanza kama alivyokuwa anafanya last season. Unaona wanafanya build up zao slow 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 slow. Kwa hiyo kuna tactical changes ambazo unaweza kuziona kwenye game ya leo. Labda Yanga wakaja na pressing, Simba wakaja na slow build up, lakini wana assurance pale hasa kwenye midfield pale anapocheza Fabrice Mwamba Ngoma, yeye ndo kama anayetuliza tempo ya mchezo kwamba chochote mnacho mpelekee yule, atachukua ataweka pale, twendeni taratibu, twende transition tukashambulie.
Sawa. Sawa. Dani kutoka Manyara anasema Amudu, Yanga Gamondi tofauti na Yanga ya Nabi. Gamondi amtegemei mtu mmoja kufunga, tofauti na Yanga ya Nabi ilikuwa anamtegemea Mayele, ndio maana akibanwa anatopoteana. Kwani Mahmudu ulitaka Robertinho aseme namfunga Yanga 7 alafu Gamondi aseme namfunga Simba 5 ndo ujue ya waogopani? Vipi, unakwama wapi kaka? Ndio maana unaitwa Dani wa Manyara. Asalamu alaikum Sheikh Zuberi Shah hapa Yanga na watakia ushindi mwema bao 2-1. Adamu Agoba kaka, vipi Queens utaonyeshwa? Bado hatujajiridhisha. Jimmy Chizi kutoka Yombo ananiambia niko Mwalunyola pabu na kufuatilia vizuri sana na wanangu Simba nguvu moya. Bwana Mwalunyola wanakujua, kuna Grace ndo babu yako iko wapi kwanza?
Mzee wa Yombo.
Sawa. Kuna Aden Mohamed kaandika gazeti hapa. Anasema watu wanasahau sana lile tukio la Rajab Rashid kuokoa mpira kwenye boksi. Actually kwa ile sheria ya zamani ya back pass Simba hawakuona sababu ya kupress, sababu Rajabu alikuwa karibu na kabisa na kipa na alijua wangempa kipa angedaka. Saule mshangao kuona jamaa wamesimama kwa kutulia kabisa, tena mbali kabisa na nje ya 18. Rajabu akajua filimbi ilipuliza, akaokota mpira ampe kipa aanzishe. Mara anaona refa anaweka hii, kila mtu anahisi kwa sababu wote tulikuwa tuko mbali, tuona tukio kule.
Usitoe siri ya jambili, Yanga haifungi Simba hata kwa dawa. We njoo kesho Manyovu. Sasa nisitoe siri wakati umeandika message bwana. Hizi akili za baraka hizi. Haya, kila laheri nyingi. Kila laheri nyingi jamani, mtaniwia radhi, mtaniwia radhi kwa wale ambao message zenu sijazisoma, lakini nimejitahidi kwa kweli. Mohamed Mshangama, message yako ya mwisho na kwa heshima yako na isoma. Moja ya mechi ngumu, timu bora, makocha bora kwenye mbinu, tunangojea burudani bora kutoka Azam TV. Na kuibia siri, mzee Mshangama kaniambia nikufikishie ujumbe, mechi ina magoli 3. Unamjua Mshangama?
TFF.
Mzee wako. Ndio passport yako kwanza ikusaidiaga wewe au umesahau? Hivi tulikuwa tunaenda wapi ile?
Hapa
Wewe tulienda pamoja Senegal, si ndio eh? Na marehemu Edward.
ile
Sawa, sikia nikwambie, tumesikiliza makocha wa timu zote mbili walivyozungumza. Sasa na sisi tuna vichwa vyetu. Sawa eh? Akili za kuambiwa.
Changanya anza kwa
Haya, changanya akili zako Kunambi. Tupe tathmini ya mechi. Anacheka.
Mimi nachosema najua Bin Zuberi, unaona bado tutafanya reference pale pale kwa makocha ambacho walichokisema. Umeona Robertinho ametambua strength ambayo Yanga wanayo, ubora wa Yanga. Amesema Yanga ubora wao uko kwenye kiungo na yeye ataingia katika namna ambayo atadhibiti viungo wa Yanga wasiwe na madhara. Ukifanya reference ya mechi ilopita kwenye ligi ambao Yanga alifungwa na kwa mabao 2-1. Yanga wanapenda sana
2-0.
2-0.
2-2. Yanga wanapenda sana kuanzisha mashambulizi kuanzia kwa kipa Diarra. Yani ile playing from the back. Chukua mpira Diarra, mpa Dickson Job, wanaenda hivyo. Yeye Robertinho katika approach yake katika ile mechi wala hakudili nao wala kufanya high pressing. Yeye alianza kuwakabia kwenye kiungo. Mpira ukifika tu kwa kina Khalid Aucho, kina Bangala, yeye ndo hapo alikuwa anacheza compact game katika style hiyo. Kwa hiyo na katika misimu mitatu sasa hivi unaona Yanga imekuwa ina midfielders wengi wazuri ambao wanaweza sana, wanapenda sana kunani kupossess mpira ambao ni kacha hasa ya Simba katika misimu alivyokuwepo vile nani kihistoria, yes.
Kihistoria tuseme. Kihistoria Kuala Lumpur Malaysia huku ndo kama hivyo
Yes, lakini katika nani sasa hivi imebadilika kwamba Yanga ndo wana kundi zuri la wachezaji wazuri wenye viungo ambao wana enjoy possession. Kwa hiyo Robertinho strength yake ya kwanza, mbinu yake ya kwanza kuhakikisha kwamba viungo wa Yanga hawachezi.
Hawachezi.
Kwa hiyo anaweza akawaachia waanze mabeki kama kawaida, wakifika tu mali ikifika kwa kina Khalid Aucho, ikifika kwa kina Pacome, ikifika kwa kina Mudathir, wao ndo
Hapo hapo umefikiria ambacho anaweza kufanya Robertinho, lakini Gamondi anaweza kufanya nini labda kubadilisha, kuepuka huo mtego?
najaribu kufikiria unajua
Anao mawinga wenye kucheza pembeni.
ana kasi. Gamondi strength yake yeye ni kuwa dominant kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Gamondi anataka kuwa dominant. Unajua nani Robertinho ni tactician, kocha wa mbinu sana, lakini yeye Gamondi anataka kuchukua mchezo kutoka mwanzo, kufanya high pressing, speed sana, pita pembeni.
Sawa, nimekuelewa.
Yes.
Tuna dakika 4 za kuendelea kuzungumza kabla ya kurudisha matangazo. Sawa, Evans, tuambie kwa mtazamo wako wewe, tunakwenda kushuhudia game ya aina gani? Unaona vitu vipi vipi, technically, tactically?
Game ni nzuri sana kwa sababu timu zote zina wachezaji ambao wenye quality nzuri, sio Simba wala Yanga wote. Lakini Yanga wamebadilika. Yanga kila magoli yanatoka sehemu zote. Naongelea anaweza akafunga Aziz Ki, anaweza akafunga Zouzoua, anaweza akafunga Mudathiri, na ndio maana mpaka sasa wana bao 20. Lakini Yanga mpaka sasa ukiangalia defense yao imekuwa ni bora wakiwa wamefunga bao 4. Lakini Simba ambao wanakwenda kukutana na Yanga, ukiangalia pungufu katika weakness yao imekuwa ni timu ambayo tayari katika karibu mechi 5 zilizopita wamefungwa katika kila mechi, wamekuwa ukuta wao unaweza kufungika.
Niongee.
Na mimi ni sehemu ambayo Simba wanasema wanatakiwa kufanyia kazi, na ni maeneo ambayo nimeweza kuangalia katika sehemu za holding midfielder. Simba wanacheza na double six, wachezaji karibu 6 wenye takriban ya kuzuia kwa sababu wanacheza 4-2-3-1.
ambapo wachezaji sita wana quality ya kuzuia, wachezaji wanne wana quality ya kushambulia, na hili inapelekea Simba kuonekana kwamba ni defensive formation, lakini Simba wamekuwa wakifungwa magoli wakipokea katika kila mechi, na mimi ninasema ni work rate pamoja work rate ya holding midfielder ambao wamepelekea Simba kutokufanya vizuri, na inaweza Fabrice Ngoma amekuwa ni key player kwa Simba akiwa na mpira, lakini Fabrice Ngoma amekuwa katika maeneo ambayo wanatakiwa, yani inapopigwa pasi katika maeneo ya D anakuwa yupo sehemu sahihi. Goli dhidi ya Uefu, Fabrice Ngoma hakuwa katika sehemu sahihi, ikapigwa shuti akatema Ali likaweza kufungwa Salim Hali. Goli dhidi ya Al Ahly, Fabrice linapigwa na Ali Maalul, amekuwa katika holding midfielder wawili katika maeneo yale alikuwa atakiwa kuwepo, hakuweza, wakaweza kufunga. Lakini pia kingine ambapo ni sehemu Simba anatakiwa kuimprove concentration. Anafunga goli, baada ya dakika chache wanaweza kusawazisha. Hivyo ni makosa ambayo Simba anatakiwa kuimprove kama anataka kupata matokeo, na ni maeneo ambayo Gamondi ataweza kuweza kuyatumia kuweza kuadhibu Simba.
Sawa, Evans. Alhaji Ismail Aden Rage, rais wa zamani wa klabu ya Simba na mmoja wa wajumbe wa bodi wa baraza la ushauri la klabu ya wajumbe wapo baraza la ushauri la klabu ya Simba. Makamu rais wa zamani wa TFF, mbunge wa zamani wa kwetu Tabora, anasema anashauri waweke magari ya kunyonya maji ili mchezo upendeze. Ushauri wa kiongozi wa zamani wa mpira, katibu wa zamani wa Simba, katibu wa zamani wa Fati, makamu wa zamani wa rais wa TFF, rais wa Moro United, rais wa Simba, umeona bwana, mbunge wa Tabora, kada wa Chama cha Mapinduzi, mtoto wa mjini, mwana Saigoni, Aden Rage anasema waweke magari ya kunyonya maji mchezo wa leo upendeze. Na kocha Madevu Morogoro, tumalizie na Evans Malya na Nasongelya Kilyinga. Tathmini yako ya mchezo dakika 1.5, jipambanue hapo.
Tathmini yangu mimi naona bado battle itakuwa kwenye midfield. Pamoja na kwamba coach Robertinho amewapa Yanga nani hiyo sifa ya kuwa na midfield bora, hata mimi bado nachukulia Simba bado ana midfield bora, na ukiangalia statistics zinakuambia Simba amekuwa dominant kwenye hizi mechi, si tu anashinda, amekuwa dominant kwa possession kuanzia 70% mpaka kuna mechi alikaribia 80. Hiyo nakwambia ni wana midfield ya kiwango gani. Alafu sawa, Simba watu wanasema defence yao inavuja, ina concede, lakini ukiangalia hawako mbali na Yanga kihivyo, wameconcede goli 5 sijui, ambao Yanga nao wameconcede goli moja juu yake, na Yanga imetangulia mchezo mmoja. Kwa hiyo unaona ni timu bado ziko at par kuanzia defensively, kwenye attacking kidogo, kwenye attacking Yanga ndio na magoli mengi zaidi.
Zinakaribiana kiuwiano. Sawa, mimi naomba niongezee kitu kimoja ili japo kwa kidogo tu mchangie wote wote. Kuna tabia fulani ya kwenye mechi za Simba na Yanga, tabia ya mchezaji akifunga basi huwa inajirudia kufunga. Tulikuwa na Mayele hapa katikati, alikuwa tayari ana bahati ya kufunga kwenye mechi za Simba na Yanga. Inonga alifunga goli fulani kwenye sare nafikiri, amerudia kufunga kwenye ushindi wa mechi iliyopita. Now is Kibu Dennis Kunambi haraka haraka. Hii tabia ya Kibu kufunga funga kwenye hizi mechi unaona kama itaendelea leo? Kunambi haraka basi jibu basi.
Inaweza kuwa tofauti, inaweza kuwa tofauti.
So kwa kifu, unajua ukizungumza hivi watu wangu hawapesi kukasirika. Katika hizi mechi kuna watu wa kuchungwa. Kuna ni Evans. I think kwenye mind hii na desturi ya watu kurudia kufunga mechi za watani kama sasa hivi Swedish card yule yule wa 18. Yani huwa hiyo kihistoria huwaga ni hivyo.
Dua Saidi.
So Kibu ni mtu ambaye atakuwa chini ya uangalizi mkubwa wa Yanga leo. Evans.
Uko sahihi kwa sababu hizo ni superstition na historia, na kama kocha ameshapata kwamba hizi tabia zinajirudia, Robertinho inabidi amweke Kibu Denis aweze kuanza. Na Yanga kama wanajua kabisa tayari hizo historia ziko nyuma, huwa kuna tabia hiyo, lazima waweke umakini kwa Kibu Denis, na yeye atakuwa anajiamini, bwana, historia inaweza ikanibeba lolote, kwa hiyo linawezekana.
Nas.
Yeah.
Tabia hii ya kufunga funga mfululizo kwenye mechi za watani. Yaani mtu akifunga kama kichuya, yaani kichuya Yanga walikuwa wakimuona ule kichuya ule basi unajua ile ilivyokuwa gani.
Ndio.
Saidi Swedi Skaji anafunga tena, unajua hiyo tabia kama Mayele kwa wafunga funga Simba.
Dua Saidi.
Dua Saidi naye alikuwa na Zala Makumbi Juma, umeona yani kuna kijitabia hicho cha mtu.
Dua Saidi. Makumbi Juma Bonga Bonga.
Vipi kuhusu Kibu Dennis? Ndo ameanza
Lakini ni mechi moja, yawezekana.
Mimi naitwa Mahmud bin Zubeir, nilikuwa naye tangu saa 2 asubuhi kwenye Kipindi cha Sports AM kufikia hapa hatuna haja, nikwambie tu kwamba leo ni Derby Day, Derby ya Kariakoo Day, ni mfululizo wa vipindi kuelekea mechi saa 11 jioni. Ondoa shaka, mazingira ya uwanja yatakuwa mazuri tu. Serikali yetu kupitia Wizara ya Michezo ina vifaa madhubuti na vya kisasa vya kunyonya maji uwanjani ili mchezo uchezwe vizuri tu. Jiandae kwa ajili ya kuangalia mechi. Kwa heri kwa sasa.